بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa za sira tujaribu biidhnillahi taala leo kumalizia kilichobakia katika yale yanayofungamana na Ghazwatu Hunain, vita vya Hunain ambavyo vilitokea katika mwaka wa 8 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya fathu Makkah, katika mwezi wa Shawwal. Maudhui ambayo tutamalizia leo baada ya kuzungumzia jana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kipindi katika sehemu inayojulikana kama Al-Ja'rana, matekwa wamekusanywa na ngawira wakisubiri huenda kabila la Hawazin wakasilimu wakarudi na kutubia kwa Allah ili warejeshewe kile kilichokuwa chao. Mtume sallallahu alaihi wasallam malengo yake makubwa ilikuwa ni hidayah kwa watu, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze watu. Lakini wengi katika hawa ambao aliwalingania wao ndio walimsukuma Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia kutumia nguvu kama walivyofanya Hawazin. Walikuwa wamepanga kwenda kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Na pamoja na hayo na pamoja na vita vilivyojiri, bado asubiri huenda wakatubia na kusilimu wakarudi, tukawapa kile ambacho ni chao, kabla ya kuzigawa ngawira. Hawakutokea masiku waliosubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawa zile ngawira, akawapa aliyowapa katika ngawira zile. Baada ya kuwa ashagawa, jaa wafdu Hawazin muslimin, kaja wafd na kundi la kabila la Hawazin wakiwa wamesilimu, na wawakilishi wao wakaja, waadaduhum 14 rajulan, watu 14, wanaume 14. وعلى رأسهم رجل يقال له زهير ابن صرج. Bwana alikuwa ndio kiongozi wa ile kundi lilokuja. Faqalu ya Rasul Allah munna alaina bisabi wal amwal, tufadhili ya Rasul Allah kwa kuturejeshea wanawake wetu na watoto wetu na mali zetu. Faqala sallallahu alaihi wasallam inna ma'i man tarawun, mimi kile nilicho nacho ni wale mnaowaona hapa. Wa inna ahabba alhadithi ilayya asdaquhu, na maneno yanayopendeza zaidi kwangu mimi ni ukweli, kuwa mkweli.
Faabnaukum wa nisaukum ahab ilaykum am amwalukum, nikiwauliza watoto wenu na wanawake wenu wapendeza zaidi kwenu nyinyi au mali zenu? Faqalu, wakajibu na kusema ma kunna na'dilu bil ahsabi ahadan, bimaana tuwezi kusawazisha na familia zetu na heshima zetu chochote katika dunia. Bimaana hata tukikosa hizo mali basi tupe jamaa zetu, watoto wetu, tupe wake zetu, wanawake wetu, turegeshe. Faqala Mtume sallam akamwambia, idha sallaitu alghadata, nitakapomaliza kuswali swala ya alfajiri, faqumu faqulu, akawafunzia simameni mseme maneno haya, inna nastashfi'u bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila almu'minin ونستشفع بالمؤمنين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرد إلينا سبينا. Hakika sisi tuomba shafaa kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini, na waumini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam muturudishie wanawake wetu na watoto wetu. فلما صلى الغداة صلى الله عليه وسلم قاموا وقالوا ذلك. Mtume صلى الله عليه وسلم alipomaliza kuswalisha swala ya alfajiri, hawa mabwana wakasimama wakasema maneno haya. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamtaka awaombee waumini wawaregeshe wale waliowateka, na waumini wamuombe Mtume sallama awaregeshee wale ambao wako chini yake. Wale mabwana wakasema maneno hayo. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akiwa kama mfano mwema, mfano mzuri, akasema amma ma kana li walibani Abdul Muttalib fahuwa lakum wa sa'as'alu lakum an-nas, ama wale matekwa ambao wako chini yangu mimi na Bani Abdul Muttalib tusharudishia bila ya maneno, tusharudishia, na mimi nitawaomba watu wawarudishieni nyinyi wale waliokuwa chini yao, maana waumini. Faqala almuhajirun wal ansar, muhajirun na ansar wote kwa pamoja wakasema ma kana lana fahuwa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kile kilichokuwa chetu ni cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama vile chake amekiregesha na vyetu pia tusharegesha. Na hapa haikusudiwi mali, mali kwisha shagawanya. Hapa ni wale matekwa wanawake na watoto tusharegesha. Kwa hivyo muhajirun na ansar wakaregesha. Faqama al-Aqra' ibn Habis, Al-Aqra' ibn Habis radhiyallahu anhu alikuwa ndio mwanzo kusilimu na walikuwa ni katika mabedui. Akasimama akasema amma ana wa Banu Tamim fala, mimi na jamaa zangu Banu Tamim hatutoi sisi, khalas tushachukua. وقام عيينة بن حصن فقال أما أنا وبنو فزارة فلا، pia mimi na Banu Fazara la. Alikuwa bado ndio mwanzo kusilimu radhiyallahu anhu. وقام العباس بن مرداس فقال أما أنا وبنو سليم فلا، yeye pia akasema hivyo hivyo. فقالت بنو سليم، بنو سليم jamaa zake wakamwambia ma kana lana fahuwa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kile chetu bwana ni cha Mtume sallama, yani kama kumwambia usituzungumzie kwa niaba yetu, chako bakia nacho, lakini sisi tumempa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala al-Abbas wahantumuni, jamani mwaniangusha.
Mwaniangusha jamani. Lakini wakaregesha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kaombea shafaha, inna haulai alqaum qad ja'u muslimin, amuoni hao ndugu zenu wamekuja wakiwa Waislamu. Waqad kuntu istanaitu sabiyahum, nimechelewesha mimi kuwagawanya hao mateko na nikitarajia watakuja, alhamdulillah wamekuja, lakini baada ya kugawanya. Waqad khayyartuhum falam ya'dilu bil abna'i wan nisa'i shay'an, na nimewapa khiari, hawakusawazisha wanawake wao na watoto wao na chochote kile. Faman kana indahu minhunna shay'un fatabat nafsuhu bi an yaruddahu fasabilu dhalika, yule ambaye ana chochote katika wale wanawake waliochukuliwa matekwa, ikawa kwa nafsi yake apendelea kuwaregesha, basi aregeshe, sababu ilikuwa ni khiari. Mtu asiseme hapa lakini mbona wale masahaba walikataa kutoa? Ni khiari, kitu ashapewa, ni khiari yake kutoa. Mtume salama hakuwalazimisha alayhi salatu wassalam. Waman ahabba an yastamsika bihaqqihi faliyarudda alayhim, na yule ambaye pia yataka kuzuia haki yake ni haki yake, lakini pia awaregeshee. Walahu bikulli faridatin sit faraid min awwali ma yafi'u Allahu alaina, tukienda vitani tena wale tutakaowateka matekwa katika kila mmoja tutampa sita. Kwa hivyo hata yule ambaye alikuwa hataki kutoa atafanya nini? Atoe. Watu wakamwambia Mtume sallama kuwa tumetoa antibi anfusina li Rasulillah sallam, tumetoa kwa furaha yetu wenyewe, hatuna dhiki kwa ajili ya Mtume sallam. Mtume sallam akamwambia inna la na'rifu man radhiya minkum mimman lam yarda, sisi hatuwezi kujua katika nyinyi nani aliyeridhia na nani ambaye ametoa kwa kuona haya pengine au kadha. Kwa hivyo regeeni, na kila mmoja yati raisun min kulli qabila wayadhkuru man radhiya wa man lam yarda, katika kila kabila aje kiongozi wao ataje hawa wameridhia, wametoa kwa ridhaa yao, na hawa walikuwa wataka kuzuia lakini wametoa wakijua kwa watafanya nini, watapewa badala. Kwa wawekwe pale wale wa badala ni hawa, ili kila mtu apewe haki yake. Faraddu alayhim nisaahum ولم يتخلف منهم أحد غير عيينة بن حصن, peke yake ndio yeye akabakia amezuia, yeye akazuia. ثم بعد ذلك ردها بعد مدة, kisha akamrejesha baada ya muda. ولما جاء هذا الوفد, likundi lilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, سألهم النبي صلى الله عليه وسلم ما حال مالك بن عوف. سبحان الله، Malik ibn Auf ndo alileta balaa zote hizi, kakusanya wale watu nini, akafanya yote aliyofanya, na bado Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza, vipi Malik ibn Auf, yukoje hali yake, yuko vipi kule aliko? Qalu huwa bitaif ma'a Thaqif, yuko Taif pamoja na Thaqif katika hisni yao. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akamwambia sikilizeni, akhbiruhu in atani musliman, ikiwa atanijilia mimi akiwa amesilimu muislamu, radattu ilayhi ahlahu wa malahu wa u'tihi mi'atan min al-ibl, akija kwangu akiwa amesilimu, sababu haya ndio malengo, haya ndio malengo kuwa yeye asilimu. Akija kwangu akiwa amesilimu, nitamregeshea jamaa zake, yani mkewe na watoto wake nitamregeshea mwenyewe, na mali yake nitamregeshea, na nitampa juu yake ngamia 100 asilimu. Falamma balagha dhalika alkalamu Malikan, Malik akasikia habari, tabu ya nini? Niende regeshiwe mke wangu na watoto wangu, mpewe na mali yangu, na juu yake mpewe na nini, Ngamia 100. Insalla min thaqifin hatta ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akapenya taratibu huyo kimbia paka kwa Mtume sallam. Fa aslama wa hasuna islamuhu radiyallahu anhu arda, akasilimu na ukatengenea uislamu wake radiyallahu anhu arda. فرد النبي صلى الله عليه وسلم عليه ماله وأهله وأعطاه 100 من الإبل، كما alivyoahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamrejeshea jamaa zake, akampa mali yake na akampa zawadi juu ya ngamia 100, chukua nao. Huyu ambaye juzi alimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, asilimu Mtume sallama amkirimu namna hii. Malik ibn Auf akazungumza mashairi kumsifu sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika maneno aliyomsifu Mtume sallama akasema, kaannahu laythun ala ashbalihi, katika vita namna anavyowahami Waislamu na walioko chini yake ni kama simba anavyohami watoto wake, namna alivyouona ushujaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukarimu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, hili jambo ameliona kwa macho yake. Annasu farru, watu walikimbia. Waljaishu muqbilun, na jeshi la maadui laja. والنبي صلى الله عليه وسلم مقبل لوحده يواجه الجيش, na Mtume sallama peke yake amebaki akabiliana na jeshi zima akisema, ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Fa ayu shaja'atin hadhi, kuna ushujaa kama huu? Innaha shaja'atu nabi sallallahu alayhi wasallam allati lam takun mithluha shaja'a abadan, hakuna mfano wa shujaa kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tukivitizama kwa makini vita vya Hunain, kuna faida nyingi sana ambazo Muislamu aweza kupata kwa kusoma hili tukio lililotokea. Katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, annahu adhaqa almuslimina mararata alhazima ma'a kathratihim wa quwwatihim. Allah amewaonjesha Waislamu katika vita hivi uchungu wa kushindwa pale mwanzo, pamoja na kuwa walikuwa wengi na walikuwa na nguvu. Kwa nini? Hatta yutamina subhanahu wa ta'ala ru'usan rufi'at bil fath, ili ashukishe chini vichwa ambavyo vilienuliwa baada ya fathu Makkah. Sababu sije mkaona kuwa basi nyinyi mko juu, nusra yatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka baadhi yao kusema yale waliyosema. Kwa hivyo ikazidi kuwavuta karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia alitaka kuwabainishia wale waliosema lan nughlaba al-yawma min qillatin, hatuwezi kushindwa leo kwa uchache, tuko wengi. Alitaka kuonyesha anna an-nasra inma huwa min indillahi tabaraka wa ta'ala, kuwa nusra yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa yoyote yule. Kwa wingi wetu sisi, kuna watu leo da'wa yao ni ya kukusanya watu wawe wengi wengi, wakifikiria kuwa wakiwa wengi basi watashinda. Na hii ni fikra mbovu sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza na kuiondoa kwa baadhi ya wale waliokuwa nayo katika vita vya Hunain. Leo pia tupata watu bado wana fikra zile zile. Hii mijitu famali haula alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, hawafahamu hawa. Akamleta mshia ndugu yetu, akamleta msufi, akamleta Mu'tazila, Mu'tazili aingie pia pale ndani, Jahmi aingie pale ndani, nani aingie pale ndani. Umoja ni nguvu, umoja ni nguvu watu wakiwa katika haki, lakini msiutumie msemo vibaya.
Umoja ni nguvu watu wakisimama katika haki, lakini sio wale tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza umoja wa masahaba asema wa alafa baina qulubihim, Allah alizikusanya nyoyo zao zikawa zapendana, na ndio maana wakafikia pale walipofikia. Walikuwa wakipendana ndani ya nyoyo zao sababu itikadi yao moja. Kwa huwezi kutuambia leo kuwa nusra itapatikana kuangalia ni makafiri wale wameungana, lakini wewe mtu wa haki ukiungana na mtu muovu hushindi hata siku moja, kwa sababu waijua haki. Ni wajib juu yako mnapoungana iwe ni muungano katika haki, si katika batil. Kwa hivyo aliye na haki aambiwe kuwa huyu ana haki, ni wajibu kuifuata, na mtu wa batil aambiwe ni batil, haifai kuifuata na achane nayo. Sio najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, kisha tukawachia mambo ya bid'a na uzushi katika dini, wengine wafanya shirkiyat. Vipi nusra watu wataipata ikiwa dhambi ya ujub moja peke yake imesababisha haya tuliyoona? Kefu ndani yetu kukiwa na madhambi ndani yake ya bid'a, ambayo bid'a ni ovu zaidi kuliko maasi. Vipi ndani yetu kukiwa na watu ambao wamshirikisha haswa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tuogope tusiwaambie kuwa hiki mnachokifanya ni shirk kwa kuchunga umoja kama wanavyodai. Tumeona Mtume sallama katika vita vya Hunain, wale waliposema ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat, namna alivyoamiliana nao Mtume sallam hakusema ngojeni twendeni, wajua tutaleta ikhtilafu kama wanavyosema wao, tutaleta ikhtilafu bana, wacha wacha, si hikma. Mtume sallama aliweka wazi pale pale alayhi salatu wassalam. Na hii ndiyo lawama wanaopewa da'wa salafia na walinganizi wao. Hii ndiyo lawama inayoenezwa kwa wale watu washikana sahihi, wasahau tofauti zao, wajua fikra za kibiashara biashara, wasahau tofauti zao. Yategemea tofauti gani? Tofauti katika misingi ya dini. Kisha watu waambie wasahau tofauti zao, wasisahau vipi? Alafu hilo kundi litakalokusanywa litaelekezwa na nani? Kwa mfumo upi? Ama kila mtu irakib koro kama wanavyosema Hadharim, apanda kichwa chake kitakavyomwambia afanye, sio kile kinachomtuma afanye. Kisha watumie aya pia, qad alima kullu unasin mashrabahum, sio yule ana maji machafu, yule ana maji ya hivi, yule ana kadha, yule ana juisi, yule afanye nini, alafu wote wakae pamoja. Hili ni funzo kubwa Waislamu walipata katika hivi vita. Kadhalika katika hikma na msaada mkubwa Allah aliyowapa waumini ni kuwa lama mana Allah tabaraka wa taala almuslimina ghanaima Makkah, hawakupata ghanima katika fathu Makkah, awadhahum ghanaima Hunain, Allah badala yake akawapa ghanima za Hunain, ikawa ni ghanima kubwa walioipata katika vita, katika historia ya vita alipopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna jambo pia muhimu kuliweka wazi, taalifu nabii sallallahu alaihi wasallam liqulubi al-kuffar wa hadith al-ahd bil-islam, wale ambao walikuwa bado hawajasilimu na wale ambao ndio mwanzo kusilimu, Mtume salama kuwapa zaidi. Wadhālika min babi jalbi a'zam al-maslahatayn wa daf'i a'zam al-mafsadatayn. Lakini hii qaida Dhul Khuwaisira hakuifahamu kuwa ni katika kuleta maslahi makubwa zaidi. Kuna maslahi mawili, kuna maslaha hapa ya uadilifu wa kila mmoja apate sawa sawa, na kuna maslahi ya kuwafanya hao wabakie katika Uislamu. Ukiangalia kule kubakia kwao katika Uislamu ni makubwa zaidi, sababu wakitoka wakiingia kwenye kufur itakuwa ni balaa kwa wao kuliko maslahi yale ya mwanzo. Mtume salama akayatanguliza maslaha hayo.
Kadhalika kuzuia katika mafsada mawili yale makubwa zaidi ni pia kuzuia kufur, wasije hawa wakarudi katika ukafiri, na kutojali suala la kuwa baadhi ya watu watalaumu kuwa hakukufanywa uadilifu kama alivyofanya nani Dhul Khuwaisira. Kwa Mtume sallama akimpa bwana muheshimiwa katika kabila fulani, tabi'ahu qaumuhu, watu wake watamfuata na kusilimu. Fahadhihi maslahatun adhima دون المصلحة الأخرى التي فيها المساواة بين الناس في العطاء. Hani maslaha makubwa zaidi yule bwana abakie katika Uislamu na jamaa zake wote wasilimu, maslaha makubwa zaidi kuliko maslaha ambayo yangepatikana kwa kugawanya kila mtu sawa sawa. Na kadhalika kuna dafa ya mafsada adhima, idha kafara hadha wa kafara qaumuhu, huyu mtu akikufuru akarudi katika ukafiri na jamaa zake pia, haya ni madhara makubwa zaidi. Wakisilimu wao jamaa zao wasilimu. Mfano Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu arda, lamma aslama aslama qaumuhu, watu wote walisilimu katika jamaa zake aliposilimu yeye. Kadhalika Saad ibn Ubada, Saad ibn Ubada aliposilimu katika watu wa Madina, jamaa zake wote wakasilimu. Kwa Mtume salama ana hikma kubwa sana katika kile alichokuwa akikifanya alayhi salatu wassalam. Na hapa ndio mwisho wa kuzungumzia Ghazwatu Hunain, na biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja tutaangalia kile tutakachokizungumzia huku tukikaribia kuzungumzia Ghazwatu Tabuk, ambao ndio vita vya mwisho alivyoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo ni amul wufud, yale makundi ya makabila mbalimbali yaliyokuja, kisha haji ya Abi Bakar, kisha hajjatul wadaa, kisha kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuko katika hali ya kumalizia maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.